Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anateka maji katika mto, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali kutoka kwa mtu mkubwa sana kulingana na ukubwa wa mto na udogo wa mto. Yani ile mali utakayoipata utaipata nyingi kulingana na ule mto wenyewe ulivyokuwa ni mkubwa, na utapata mali ndogo kulingana na ule mto wenyewe ulivyokuwa ni mdogo wakati wa usingizi wako wa njozi yako. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anavuka mto kwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na ndani ya mto zikawepo tope, yani akawa anapita.